Madaktari hawa wapo kwenye seti ya wataalamu au kada sita. Wapo madaktari bingwa au wabobezi katika masuala ya uzazi na ukunga, lakini wapo wale wa magonjwa ya ndani, wapo wale wataalamu wa upasuaji, wapo pia wa huduma za wataalamu bingwa wa magonjwa ya watoto na watoto wachanga, wapo wataalamu wa ganzi bingwa, lakini pia wapo madaktari bingwa wa kinywa na meno. Halikadhalika pia wapo safari hii wauguzi bingwa ambao wameambatana na madaktari bingwa. Lakini labda niseme tu lengo, kwa nini wanafika katika mikoa yetu. Lengo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mkoa wa Ruvuma ni kusogeza huduma kwa wananchi, lakini pia kuendeleza dhana ya kupata huduma bora. Tunafahamu kwamba serikali imewekeza katika maeneo mengi, hasa katika miundombinu, ujenzi wa hospitali, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa zahanati, lakini bila wataalamu mambo hayo yanaweza kawa yasifanye kazi. Kwa hiyo serikali kwa kuliona hilo, basi inachukua muda huo na kuwaleta madaktari wa bingwa ili waweze kushirikiana na wataalamu waliopo katika mkoa wako kuwafikia wananchi kwa urahisi.